Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ni siku nyingine safi sana mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ambapo ninachukua nafasi hii kukualika kwa moyo dhati kabisa katika sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV kuweza kusikia kile kilichochapishwa na magazeti yetu hasa katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Pasina kupoteza wakati, mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny. Nitaanza kulikamata gazeti Uhuru mikononi mwangu. Habari kubwa ni ile isemayo Dk. Bashiru ateta mambo manne na balozi Marekani. Simanzi Jasmini akiwa katika pozi mbalimbali za picha enzi za uhai wake. Ndani simanzi mrembo akiuawa kwa risasi. Askari magereza mmoja jijini Dar es Salaam amejikuta matatani baada ya kudaiwa kufyatua risasi na kumuua msichana na pia kumjeruhi vibaya mama wa msichana huyo. Nyumba kibao zatiwa moto, alafu nyumba kadhaa zimetiwa moto na kufuatiwa mgogoro mpaka baina ya wilaya mbili na kusababisha kitimtim ambako mwishowe kilisababisha polisi dash dash dash. Habari kwa kina ukurasa wa 3 gazeti Uhuru. Gazeti hili linaandika pia utata mtupu, binti kidato cha 4 akijimaliza kwa bastola ya shemeji. Alafu gazeti hili pia lina taarifa isema polisi wa mwaga mabomu Mwanza kuzima uvuvi wa mtu mwenye vichwa vya maiti, kuzima uvumi wa mtu mwenye vichwa vya maiti, uvumi wa kukamatwa watu wenye furushi lililosheheni vichwa vya maiti za binadamu ulizua balaa la aina yake na kuwalazimu polisi kutumia mabomu. Alafu gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika kesi ya Wema ya Iva, siri ya Simba Azam hii hapa. Alafu kamati uchaguzi Yanga yaundwa. Nipashe gazeti linaandika Akasha Bariki lugha gongana ni kuhusu malipo ya bilioni 682 kwa Tanzania moja, yasema uamuzi wa mwisho ni wa bodi ya wakurugenzi. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mbowe Matiko wametimiza siku 90 wakiwa mahabusu. Mwanafunzi sekondari ajiua kwa kujipiga risasi. Habari kwa kina ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Uporaji bodaboda kwa mtutu wa Shamiri da Simba Azam kumaliza ubishi. Habari kwa kina ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe. Hatimaye wenyekiti walipumba bayana leo. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Zahera asimulia alivyoitesa mbao Simba Azam kumalizana ubishi, ni siku 7 baada ya mabingwa hawa watetezi kuwaliza wana Jangwani. Gazeti Mwananchi ndugu zangu linaandika mwanafunzi wa kidato cha 4 ajiua kwa risasi. Alafu Sugu asota polisi vitambulisho vya wamachinga. Hili ndilo tatizo la kupata choo kigumu. Simba Azam hesabu tupu. Kapuya awatwanga maswali manne wanaohoji ndoa yake. Alafu rais wa Tajikistan apiga marufuku nyimbo matangazo ya kumsifia. Alafu kurasa wa mwisho wa gazeti hili inaandika Alliance FC Prisons zatoka shimoni, Azam Simba hesabu tupu. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu kurasa wa mwanzo linaandika Zitto Kabwe akanyaga alimopitia Tundu Lissu, atua Ujerumani kujadili hali ya kisiasa nchini. Sugu mikononi mwa polisi tena. Nabii James Nyakia afichua siri mauaji Njombe. Kiporo cha Azam Simba kwa kitalika leo, kuna alama ya kuuliza hapo. Mbwa ang'ang'ania kaburini. Bulaya mateso ya Mbowe leo, faraja kwa taifa kesho. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu na hizo taarifa. Habari picha hapa inaonekana Tundu Lissu pamoja na Zitto Kabwe namna hiyo wamekumbatiana hapo. Alafu gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Yanga yaifuata Namungo FC ikitoa onyo, kiporo kinalika hakiliki, kuna alama ya kuuliza.
Hapo TFF yajitetea kamati Taifa Stars. Alafu Nabii James, hii nishaiona kwenye ukurasa wa mwanzo. Gazeti hili Mtanzania Fikra Kinifu linachapisha taarifa isemayo BOT yatoa sababu dola kupanda dhidi ya shilingi. Sababu dola kupanda sio msingi wa watalii, korosho kuchelewa kuuzwa, kelele za mawakala waliotaka kununua korosho, kitakacho imarisha shilingi, msimu wa utalii ukianza, mauzo nje ya pamba, korosho, fedha za miradi ya maendeleo kuingia. Haya, mapigano wakulima wafugaji yaibuka Monduli, watu 400 wadaiwa kuvamia kijiji, wachoma maboma mifugo. Profesa Lipumba Maalim Seif nani kulia kucheka. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika ligi kuu Tanzania bara leo, Simba Azam AFC ni mtifuano. Alafu Zahera aeleza walivyokula kiapo kuiua mbao. Wakati tunahitimisha, itapendeza sana ndugu zangu mabibi na mabwana tukatizama na kusikia pia magazeti ya kimichezo na burudani. Tutalikamata Mwanaspoti hapa linaandika Simba ya Kagere ni mauaji tu, pointi za Yanga zampa mzuka mpya. Ghafla tu Makambo kashtukiwa Yanga. Alafu Profesa Kapuya afunguka ndoa yake, cheki ndoa zinazobamba hapa Bongo. Ukurasa wa mwisho gazeti Mwanaspoti linaandika mtego Masho kuigharimu United mabilioni akicheza Ufaransa, bale sasa atumika chambo kunasa mastaa Ulaya. Alafu gazeti jingine hapa la kukamata ni Ijumaa lenye linaandika mke wa mbunge yamfika mazito, aangua kilio, amuomba JPM kuingilia kati, simulizi inasikitisha. Habari hiyo sasa iko hapo. Zamaradi aeleza sababu ya kumchangishia Ruge, mshtuko kifo cha mtoto wa waziri Kigwangalla. Halafu gazeti hili pia linaandika ukurasa wa mwisho, weekend hii panawaka, Neymar amwaga machozi siku mbili, mabosi Man City wanunua timu China. Bwana, ndugu zanguni, ni hayo tu kwenye sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuwa mwanafamilia. Sasa kwa ambaye bado ni mgeni, hakikisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, unabofya kengele ya notification, una like na kisha kucomment, na pia hakikisha kila siku asubuhi unaangalia Gilly Bonny Online TV kwa sababu tunaweka magazeti haya na taarifa nyingine mbalimbali ambazo zinapatikana Tanzania na nje ya Tanzania, zile zote kubwa za kisiasa, kijamii, kiuchumi, hapa ndiko zinakopatikana. Mimi nikushukuru sana. Leo ni Ijumaa, weekend inaanza, kwa hivyo mwende taratibu na hii weekend jamani. Mungu akujalie popote pale ulipo, tumaini la moyo wako lipate kufanikiwa. Mimi naitwa Gilbert Boniface na kutakia kila laheri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.